Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amena.
Amen.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika hukumu. Nimeokoka, dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tunashukuru Mungu kuwa tena hapa siku ya leo.
We thank God that we've been able to get here again today.
Mungu ni mwema.
God is good.
Amena.
Amen.
Amesema mahali ambapo mtakusanyika wawili atakuwa watatu.
He says anywhere you assemble two or three people, he will be there.
Amena.
Amen.
Hapa tumezungukwa na jeshi kubwa la malaika.
We've been surrounded by a big army of angels.
Ni vile huwezi kuyaona kwa macho hii ya mwili,
It's just because you can't see it with your naked eyes.
lakini kama Mungu anaweza kukufungua macho tu kidogo,
But if God can open your spiritual eyes just a little bit,
utajawa na furaha ambayo hakuna mtu ambaye atakunyamazisha.
you'll be amazed and nobody will be able to silence you.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa sababu ya wale ambao wako kwenye mtandao,
Just because of those who are online with us,
acha tujieleze.
let's explain ourselves.
Jina langu naitwa Dieudonné Diallo
His name is Dieudonné Diallo,
na nimeoa mke mrembo kabisa,
and he's married to one of the most beautiful girls.
na pia tumebarikiwa na watoto.
And I've also been blessed with kids.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ninatumikia Mungu nikiwa nimeokoka.
I serve God as I am saved.
Amen, amen.
Amen.
Pia acha tulete shukrani zetu
Allow us to also give our thanks
kwa mtumishi wa Mungu Pastor Albert
to our servant of God, Pastor Albert,
kama baba yetu mahali hapa.
as our father up here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naweza kuwa hatumuoni,
He might not be here with us today.
wameenda kwa shughuli nyingine, wamesafiri.
He traveled for another duty somewhere else.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mahali popote walipo, tunaomba Mungu awabariki.
Anywhere they are, we send God's blessing.
Haleluya.
Amen.
Tunasema asante kwake pia kwa kuturuhusu kuwa hapa kwenye madhabahu.
We are also thankful to him to allow us to be on this pulpit.
Na asante kwa Mungu kwa kutupa nguvu hizi za kuamka.
And we also thank God for giving us this strength to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusome neno la Mungu.
Let's read the Word of God.
Mbele ya kusoma neno tutaongea kwanza topic.
But before I read the Word of God, I would just like to introduce my topic,
Tushuke kwanza nayo,
so we can go down with it,
tuielewe kwanza, ndio tusome neno.
so we can understand it. Then we will read the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Topic ya leo inasema mshauri wa mtu.
Our topic today speaks about an advisor to the people.
Okay. Mshauri wa mtu.
An advisor to a person.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nitaomba tufuatane kwa makini,
I'll request to walk with me carefully.
na wale ambao wako na Biblia zao
And those who have their Bibles,
wapate kama wako tu tayari, sababu tutakuwa tunaongea
may this find you ready, because we will be talking
na kusoma neno pia.
as we read the Word.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sitaki nikupeleke haraka,
I don't want to take you too fast.
tuko na muda mzuri sana.
We have enough time.
Msimamizi wetu ametupea muda ambao uko fresh kabisa, hakuna cha kusema ati ninakimbizwa, hapana.
Our moderator today gave us enough time. We can't complain because no one is rushing us.
Unless shetani akuingilie.
Unless the devil gets in you.
Sababu shetani anapoona wakati wa neno unafika,
Because when the devil sees that it's time for preaching,
ndio anaanza kuzurura zurura ili atafute mtu ambaye atapulizia usingizi.
that is the time he starts roaming around. So he can find somebody he can give sleep.
Lakini hiyo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo.
But we rebuke that in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mshauri wa mtu
An advice of a person
ni yule mtu wa karibu sana na mwingine.
is that person who is super close to someone.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Leo sihubiri vile,
Today I'm not going to preach as much.
ni tutaenda kama walimu,
We're just going to move like a teacher.
alafu tutahubiri huko mbele mbele.
And then we're going to preach as we keep going.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Yeah. Tumesema mshauri wa mtu ni yule mtu wa karibu sana.
We're saying an advice of a person is a person that is super close to them.
Okay. Mshauri wa mtu ni yule mtu pia anayejua siri zako
An advisor of a person is also a person who knows your secrets.
zote.
Who knows all your secrets.
Sababu huwezi kunishauria na hujui mambo yangu.
Because you might not be able to advise me if you do not know my problems.
Nafikiri tunakubaliana.
I believe we actually agreement.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Yaani hakuna mshauri wa mtu, hakuna kitu unaweza fanya bila kumuuliza.
There is no way you can be someone's advisor if you can without being able to ask him something.
Yaani ukitaka kusema ununue kama ni plot, kama ni nyumba, unaenda kwanza unamuuliza.
Like if you want to say that you want to buy anything, maybe a plot or a piece of land, you have to go and ask them.
Mwingine ukisema ununue gari, unaenda unamuuliza rafiki.
If you say you want to buy a car, you go and ask them.
Mshauri wa mtu anaweza kuwa tena rafiki wa mtu wa ndani.
An advice of a person might also turn to be a friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hatuko pamoja wengine. Bwana asifiwe.
Praise God.
Tutapeana mifano kadhaa ya mshauri wa mtu.
We're going to give some examples of people's advices.
Mshauri wa kwanza wa mtu anaweza kuwa mke wake au mume wake.
The first advice of a person might be their spouse.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nafikiri tunakubaliana.
I believe we are in agreement.
Mshauri wa pili wa mtu
A second advice of a person
anaweza kuwa pastor wako
might be their pastor
au nabii fulani
or their prophet,
ambaye unayemjua.
a prophet that you know.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Sijui kama tunaandika.
I'm not sure if you write it.
Mshauri wa mtu pia
Someone advisor
anaweza kuwa ni yule mtu ambaye mnasoma naye.
might also be somebody that you are actually going to school with.
Kwa French tunamuita colleague.
In French, they call him colleague.
How do you call him in English?
In English, colleague. Colleague.
Colleague. Bwana asifiwe.
Praise God.
Mshauri wa mtu
Someone's advisor might also be their friend.
anaweza kuwa rafiki yake wa mtaani.
Just your friend from home.
Amen, amen.
Amen.
Tunataka kusema hivi,
We're going to say this.
katika maisha haya ambayo tunayaishi,
In this life that we are living today,
mtu anapozaliwa anazaliwa akiwa mzuri,
when somebody is born, they are born looking really good.
anazaliwa akiwa mtakatifu, anazaliwa hana shida yoyote,
They are born very clean. They are born without any problem.
anazaliwa hajui chochote.
They are born when they don't know anything.
Kuna mtu yeyote ambaye amejua wakati amezaliwa?
Is there anyone here that knew when they were born?
Kuna mtu yeyote ambaye anaweza shuhudia kilichofanyika?
Is there anyone who can be able to tell us what happened when they were born?
Labda akiwa mkubwa ndio huwa anaelezewa na mama yake,
Maybe after they grow up, that's the time that their parents tell them.
anaambiwa wewe nilipokuzaa
They're being told, oh, when I was giving birth to you, I was almost dying.
karibu nipoteze maisha. Wewe nilipokuzaa nilikuwa mahali fulani, walikuja na ng'ombe, walikuja na mbuzi, tulisherehekea.
When I was giving birth to you, I was at a certain place. They came with a cow. They came with goat. We celebrated.
Anaanza kupewa story,
They start giving you stories.
lakini hakuna yule anayejua.
But none of us knows.
Mtu anakuja duniani hajui chochote kile.
The way we come in the world, nobody knows.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Tufuatane kwa makini sana.
May we all move careful.
Amen.
Amen.
Lakini kile kinachomubadilisha
But what changes a person is the world.
ni dunia. Hiyo wanasema kwa Kifaransa ya kwamba l'homme est né naturellement bon, mais c'est le monde qui le rend mauvais.
In French, they say that.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nasikia tunapelekana vizuri.
Amen.
Bwana kuongeze mafuta.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuanze na mshauri wa kwanza
Let's start with the first advisor.
ambaye ni mke wa mtu.
That is actually their spouse.
Ndio wanalala naye kwa blankete moja.
The one that they sleep with in the same blankets.
Sisi ni watu wazima.
We are grown-ups.
Tunaongea na watu ambao wako hapa
We are only speaking with people.
na tunaongea na ulimwengu mzima.
We are also speaking with the people online.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tusome katika Biblia
Let's stand up and read the word
kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
in the book of 1 Kings.
Wafalme wa Kwanza 21
1 Kings chapter 21. May we all please stand.
mstari wa 5. Tusimame tusome neno la Mungu.
Let's stand and read the word of God.
Yule ambaye atapata atusomee. Mna Biblia zingine ziko kwa simu.
Whoever will get it first, please read for us.
Mungu amewabariki na simu nzuri nzuri.
God has blessed you guys with gadgets.
Yaani sio zile za kukwama kwama, kuna zingine na zingine tulikuwa tunatumia kitambo na ipika konzi.
It's not even gadgets that get stuck. So some of them we used to use a long time ago, you have to slap it for it to roll so that some screen can be able to be opened.
Ndio skrini ikubali kufunguka. Lakini Mungu amewabariki.
But God has blessed you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Iko shida, kuna mtu ana download app zote zingine, lakini utapata kwa simu yake hakuna hata Biblia.
There's a problem. A lot of people have a bunch of apps in their phone, but they don't even have a Bible app.
Kwa hiyo mtu tunaomba tu Mungu amsamehe.
We just pray that God may help you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kuna yule amepata Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 5.
Is there anyone who found that?
Asome tusikie. Wafalme wa Kwanza, First King.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Mstari wa 5 unasema, Yezebeli mkewe akamwendea akamuuliza, mbona
Pea mtumishi microphone tafadhali. Hatukungojee papa. Hatuna speed leo. Mpe microphone tusikie vizuri ya.
Tunaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Yezebeli mkewe akamwendea na akamuuliza, mbona umejaa huzuni moyoni hata kula huli? Naye akamwambia, kwa sababu nimezungumza na Naboti mwenyeji wa Yezreeli, nikamtaka niuzie shamba lake la mizabibu, ama akipenda nimpe shamba lingine badala ya hilo, lakini yeye akaniambia, sitakupa shamba langu la mizabibu. Hapo Yezebeli mkewe akamwambia, anayetawala Israeli ni nani? Si ni wewe? Mka yule na uchangamke. Amka ule na uchangamke. Mimi na binafsi nakupa shamba la mizabibu na Naboti Yezreeli. Tuendelee.
Yeah.
Basi Yezebeli akaandika barua kadhaa kwa jina la adhabu na kuzipiga muhuri wa kifalme. Kisha akapeleka barua hizo kwa wazee na watu wa mshauri walioishi na Naboti huko mjini. Barua zenye zilizoandikwa hivi: Pingeni mibiu na mfungo, mkutanane na kumpa Naboti mahali pa heshima kati ya watu.
Yes.
Kisha fuateni
Watu wawili.
walaghai wawili, Wakamkabili na kumshtaki wakisema, wewe mwenyewe umempinza Mungu na mfalme. Kisha mtoeni nje mkamuue na kumpiga mawe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Tukae watumishi wa Mungu.
We may be seated.
Hapa tunaongelea juu ya mshauri wa kwanza ambaye ni mke wa mtu.
Here we are speaking about the first advisor, who is their spouse.
Tumeongea habari juu ya Yezebeli
We've spoken the word about Jezebel
na mfalme Ahabu
and the king Ahab.
na watatu ambaye ni Naboth.
And the third person who happens to be Naboth.
Tuweke watu wanne wale wengine ambao waliambiwa njama ambayo watafanya.
Let's put the fourth group of people is the people who are advised on what to do.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Katika Israeli kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Naboth,
In Israel, there was somebody who was called Naboth.
na hapo yule aliyekuwa mfalme alikuwa anaitwa Ahabu.
And the king in that city was called Ahab.
So Ahabu alikuwa ameoa mke ambaye alikuwa anaitwa Jezebeli.
Ahab had a wife called Jezebel.
Naboth alikuwa jirani
Naboth was a neighbor
wa mfalme.
to the king Ahab.
Wazazi wake walikufa
His parents died and left him a big land.
wakamwachia shamba, na hilo shamba likawa linapendeza sana kwa macho ya mfalme.
And that land was very attractive to the king Ahab.
Kila wakati mfalme anapoamuka
Every time Ahab got up,
anasema ya kwamba hili shamba lazima liwe langu.
he said he wanted to possess that land.
Mbona huyu jamaa anaweza kuwa na shamba nzuri kama hili na mimi sina?
Why should Naboth have this beautiful land and I don't have it?
Nina pesa, nina kila kitu, na huu udongo wote ni wangu.
I have money. I have everything. And the whole land belonged to me.
So nina neno la kuongea na Naboth hata kataa.
So I have a word to tell Naboth and he must agree to it.
Mfalme kabidi afungue tu moyo kwa Naboth.
The king decided to open his heart to Naboth.
Akamwambia Naboth, njoo hapa nikwambie.
And he told Naboth, come, let me talk to you.
Nina neno la kukwambia.
I have something to tell you.
Ninataka hili shamba lako.
I need your vineyard or your land.
Nitalinunua.
I'm going to buy it.
Pesa zozote zile utasema nitakupea.
Any amount you need, I will give you.
Au kama sivyo
If you do not want that option, we can also exchange.
tubadilishane, nitakupea lingine langu ambalo ni nzuri.
I can give you another land that belongs to me somewhere else.
Naboth akasema,
And Naboth said,
huu ni ulinzi
this is my inheritance
ambao nimeachiwa na mababa zangu,
that I was left by my parents.
kwa hivyo sikupei hata ngo.
This I will not give you.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mfalme kusikia hivyo
When King Ahab heard that,
akakasirika.
he got so angry.
Alipata mke wake kama amepiga supu bloke, leo anasema sauce bloke.
He found his wife Jezebel had already made food for him.
Sababu mke wake alikuwa anajua akitoka mahali ambapo ameenda lazima chakula atakula.
Because his wife knew that when king comes back from where he is, he's going to come and eat.
Mfalme akawa kama amekasirika,
When the king came back very angry, he was very angry.
amenuna, hataki hata kukula.
He did not even want to eat.
Nile wanasema ni kama amezira hata chakula.
The way they are saying is like he even rejected food.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Mke wake Yezebeli kuona hivyo
His wife Jezebel saw that.
akamwambia ya kwamba kwa nini huli?
And then he asked him, why are you crying? Why are you not eating?
Utaniambia shida iko wapi?
You tell me what's the problem.
Kwa wale ambao wanaoa wanajua hizo story.
To those who are married, they know this story.
Lazima utaongea.
You must talk.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lazima utaongea.
You must speak.
Sababu wamama wana kila tekniki.
Because they have all the techniques.
Wana tekniki maelfu.
They find a way.
Hata kama hutaki kuongea utaongea.
Even if you do not want to speak, you will end up speaking.
Utasema kile kilichofanyika.
You will have to explain yourself what happened.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Akamwambia mimi nimenuna.
And King Ahab told Jezebel, I'm angry because of Naboth.
Si huyu Naboth huyu. Nilimwambia nichukue shamba lake akakataa.
I told him I need his land, and he got very angry. He refused.
Mke wake akamwambia, hiyo tu ndio unalilia shamba tu.
And Jezebel told him, hey, just because of that, that's why you're crying. Just a vineyard, just a land.
Weka chini ule bwana.
Just sit down and eat.
Sheri, nini mbaya?
Sweetheart, what is the problem?
Kaa chini ule, nitakupea shamba la Naboth.
Just sit down and eat. I will personally give you that land.
Tunaongea namba 1, mshauri wa mtu ambaye anaitwa mke wa mtu.
We are speaking about the first advisor, who is the spouse.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Utanipea shamba hii?
You will give me this land.
Kama ni ugali akanyorosha.
If that's it, then let me eat.
Baada ya hapo
After that,
akamwambia sasa tutafanya hivi,
then he told him, this is what we're going to do.
tuunde njama kusema ya kwamba Naboth amemtukana Mungu na wewe mfalme,
We are going to make a plan and accuse Naboth of insulting God and you, the king.
na tuandike barua ziende kila pahali,
And we are going to write a lot of letters and they're going to go everywhere.
watu wote wajue hivyo.
Everyone should know that.
Bwana tuhurumie.
May God help us.
Wakatafuta kama majambazi wa mtaani, wakawaambia mumtoe Naboth nje
They found those gang men. They told them, just bring Naboth outside
na muongee kwa sauti, mumupige kwa mawe mpaka Naboth afikie kiwango cha kukufa.
and just speak loud. Stone him to death.
Bwana tuhurumie.
May God help us.
Naboth akafanyiwa hivyo,
Naboth was stoned to death.
akafa kwa sababu ya mashauri ya Yezebeli kupelekea nani?
He died because of the advices that Jezebel gave to his husband, King Ahab.
Mume wake. Tuko tunaongea neno ambalo linasema mshauri wa mtu.
We are speaking about that. We are speaking on the word that says someone's advisor.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Mfalme au rais wa nchi
The king or the president of a country,
akiwa na washauri wabaya, nchi iko kwa shida.
if he has bad advisors, the whole country is in trouble.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Hata kanisa,
Even in the church,
mtumishi ambaye ako kwa kanisa la mahali fulani
the pastor in charge of a church,
akiwa na washauri wabaya hapo kanisani,
if he has bad advisors in the church, that church has trouble.
hilo kanisa liko na shida. Bwana tusaidie.
May God help us.
Kwa wana ndoa,
To those who are married,
mkiwa washauri wabaya ndani yenu,
if you have bad advisors in within you, that house is in trouble.
hiyo nyumba iko kwa shida. Mtafanya vituko vya ajabu.
You will do a lot of crazy stuff.
Mkiwa hamna mashauri mazuri, hakuna chochote ambacho mtafanya kifanikiwe.
When you do not have good advisors in your family, there's nothing you can do that is successful.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Na ukimwambia sheri tununue kaplota, anakuambia hey, si tununue.
Because if you tell your spouse, may we buy a land? They say, hey, let's buy.
Ya achana na hizo.
Let's not buy.
Tununue mikeke, tununue nini, tununue mavazi ya bei kali.
Let's buy food instead. Let's buy expensive clothes instead.
Sasa hiyo mingine si tutakufa tutaviacha.
Those things, those other things we will die and we leave them.
Achana na hizo bwana.
Just leave those things.
Na mnajipata miaka imeenda na mnaanza kuzeeka, hamuna chochote ambacho mmetayarisha kwa ajili ya kesho,
And you find yourself so many years together and you're getting old. You have nothing to show for it. Nothing to show for your union.
sababu ya mashauri mabaya.
Because of bad advices.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Tukimbie tu
Yeah, let's keep going.
twende kwa mshauri wa pili.
Let's go to the second advisor.
Mshauri wa pili anaweza kuwa mzazi wa mtu,
The second advisor might be a parent.
anaweza kuwa yeye ndiye amekuzaa
He might be the one who gave birth to you
na pia awe mshauri wako.
and also turn out to be your advisor.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Sababu ukisikia wanatuambia ya kwamba mtu huwa anajifunza lugha ya kwanza inatoka kwa nani?
Because if you hear, they always tell us the first language that we are taught comes from our parents.
Inatoka kwa mama.
It comes from our mother.
Si ndio Wakristo?
Praise God.
Si ndio watumishi wa Mungu?
Is that so, Christians?
Tusome neno katika kitabu cha Marko.
Let's read the word. We're going to read in the book of Mark.
Tutaenda haraka haraka.
We're going to go quick.
Marko 6,
Mark 6.
Marko 6 mstari wake, Marko 6 mstari wa 21.
Mark 6 verse 21
Inasema hivi:
is what it says.
Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wafalme na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. 24. Basi akatoka akamuuliza mamaye, mama, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi kichwa unipe sasa hivi katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akahuzunika sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni wakakutana. Ndio. Hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa gerezani, akakileta kichwa chake katika kikombe akamupa yule kijana, naye yule kijana akamupa mamaye. Amen.
Amen.
Mshauri wa mtu ambaye anaitwa mama wa mtu.
Someone's advisor happens to be their mother.
Bwana turehemu sana.
May God forgive us.
Katika maisha ya wazazi, kuna wazazi ambao wana mashauri mazuri kwa watoto,
In the life of parents, there are other parents that have very good advices to their kids.
na kuna wale ambao wana mashauri mabaya kwa watoto.
And some of them have very bad advices for their kids.
Kuna wale ambao wanafanya vitu hawataki kujua future ya mtoto itakuwa namna gani.
There are those who are doing things without even caring how the future of their kid is going to be.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Hizi habari ambazo tumesoma hapa,
This information that we just read here.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja.
Praise God.
Ukiibwa zamu, yule ambaye ako kwa mtandao anachukua hili neno na litamsaidia.
Yeah, if you slumber somebody else online, you will take this word and it will help them.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini nakuombea Mungu usiibwe zamu,
But I'm praying for you so that you may not slumber.
maana Mungu ana lengo na wewe siku ya leo.
Because God has a target for you today.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Kulikuwa shida.
There was a problem.
Huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Herodia
This woman that was called Herodia,
alikuwa mke wa Filipo.
he was a wife to Philippo.
Na Filipo alikuwa brother wa Herode.
And Philippo was the brother to Herod.
Sasa kwa mila za Waisraeli,
In their culture in Israel,
hata mdogo wako akifa,
if your younger ones die or your younger brother die,
yani mtu hawezi oa mke wa mdogo wake.
someone cannot marry the wife to their brother.
Hata najua kwa kabila hizi ambazo za sasa huku kwetu,
And I also in some of the cultures out here,
katika nchi hizi na nchi za Afrika,
in this country and even some countries in Africa, there are people who are like that.
kuna wale ambao ni hivyo. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sasa mtumishi wa Mungu Yohana,
The servant of God, John
ni huyu Yohana Mbatizaji ambaye tunaongelea.
the Baptist is who we are speaking about.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nitasimama kwenye munara nione lile atakalolitenda. Tasimama kwenye munara nione lile Oh, nitasimama kwenye
Atakalolitenda.
Sana.
I love Jesus so much.
Amenitoa mbali.
He took me from a far place.
Woo! Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Amen.
Sasa huyu Herodia alipoona vile huyu mtumishi wa Mungu Yohana anakataza Herode kumuoa,
Herodia, when he saw John the Baptist stopping Herod to marry her, he decided to have to hang her.
akaweka chuki, akasema tutaangalia
And he said, we will see.
vipande vishuke.
We will see. Going up and down.
Akawekea kwa roho.
I'll just hold it in my heart.
Mnaweza mkatembea na mtu, mnaweza mkaongea na mtu, lakini hujui kile ambacho kiko ndani yake kukuhusu.
You might walk with somebody. You might even talk to somebody. But you do not know what is inside for you from them.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Kwa Kifulero wanasema kile ambacho mtu ameweka kwa roho yake
In that language, they say that what somebody has put in their heart will never be eaten by a rat.
hakiwezi kuliwa na panya. Akalikumtima katalibwa na mbeba.
That one.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Sasa ilipofika wakati wa birthday ya Herode ambaye ni mfalme,
When it got to the time of Herod's birthday,
akakusanya watu wote, akakusanya wale ambao wanafanya kazi pamoja,
he assembled everyone. He assembled those people that worked together.
wakaandaa music, vyombo, kila kitu.
And they prepared a ceremony.
Wakasema sasa watu, yani ni sandaka lao, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose.
They said that now it's time to celebrate. Everyone can get whatever they can get, and whoever loses, loses.
Ule mama ni kama alipata bahati mzuri,
That woman was very lucky.
msichana wake akatokelezea.
Her daughter came out.
Sijui alidansi namna gani,
I don't know how she was dancing.
sijui vile alienda, sijui vile mambo ilifanyika,
I don't know how she was moving. I don't know how things happened.
sijui kiatu gani alikuwa amevaa,
I don't know which shoe she was wearing.
sijui vile alikuwa amedungilia.
I don't know how she was looking like.
Lakini Biblia inasema ya kwamba alicheza mpaka mfalme akafurahia.
But the Bible says she danced until King Herod was extremely happy.
Mahali ambapo mfalme alikuwa sasa ni kutingiza tu kichwa.
Where the king was just shaking his head and enjoying.
Sema wewe maliza tu, nimeshakuona.
And he was like, just finish what you are doing, I'll
Bwana asifiwe.
Praise God.
Wakati dance iliisha,
When the dance was done,
akasema msichana, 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 kuja, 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 kuja.
the king ordered for the girl, please come.
Hurry up. Wakati alifika akamwambia, omba lolote ambalo unataka,
When she got there, King Herod told her, ask for anything you want, I will give you.
nitakupea, hata nusu ya ufalme
Even if it means half of my kingdom, I will give you.
nitakupea, ukitaka tu.
If you just want it, just say a word.
Wewe tamka tu neno. Ule msichana anajua ya kwamba kuna kitu naweza fanya bila kuuliza mama.
That girl knew that she can't ask for anything unless she go and ask her mother.
Akapiga mbio.
She ran to her mom.
Mshauri wa mtu ambaye anaitwa mama wa mtu.
Someone's advisor who happens to be their mother.
Msichana kapiga mbio kwa mama yake.
The girl ran to the mom.
Akamwambia mama, unajua kule nimedance ya kutosha.
She was like, Mom, you know where I danced? I gave them the best of my dances.
Nimelima muziki.
I gave them their best.
Mama, wewe sasa nakuja nikuombe ushauri.
Mom, I'm just here to ask you for advice.
Unaona niombe nini?
What do you think I should ask the king?
Niambie tu.
Just that.
Oh, mama yake akakumbuka.
Then the mom remembered.
Si Yohana ako kwa gereza.
John the Baptist is in jail.
Nasi alinifanyaga hivi.
And he did ABCD.
Nasi alikataa nisiolewe na huyo mfalme.
He refused that I should not be married by this king.
Mtoto wangu fanya hivi.
My daughter, do this.
Enda uambie mfalme akupee kichwa cha Yohana.
Go tell the king to give you the head of John the Baptist.
Mtoto akakimbia mbio.
And the daughter was ready and she ran.
Akafikiri ni dhahabu ndiyo mama yake anamwambia aende aombe.
She ran and she thought what the mother told her is the best gift you would ask for.
Labda alifikiri ni mzigo wa dola ndio amemwambia aende aombe.
Maybe she thought it's just a bunch of dollars that she was told to go and ask.
Labda alifikiri kichwa cha Yohana kitanunua plot kadhaa.
Maybe she thought the head of John the Baptist will buy a couple lands.
Akakimbia mbio akamwambia mfalme,
And she ran to the king and told the king,
Dadi, unajua
King, do you know?
Mimi nipe tu kichwa cha Yohana, sitaki mambo mengine.
I just want the head of John the Baptist. I don't want anything else.
Sitaki kitu kingine.
I do not want anything else.
Tena alienda na furaha.
Then she went happy.
Ani kama anajua ni kitu kizuri ambacho anaenda kuomba.
She was acting like she knew that was a good thing.
Mimi sitaki kitu kingine.
I don't want anything else.
Nataka kichwa cha Yohana kwa sahani.
I just want the head of John the Baptist on a platter.
Pointre.
Just that.
Huruma sana. Mfalme akahuzunika.
Pity. And the king was very sad.
Akasema, Yohana mtumishi wa Mungu,
And he said that John the Baptist, God's servant, why should I kill him to give you the head?
mbona nimkate kichwa kwa nini? Mashauri mabaya.
Bad advices.
Bwana turehemu.
May God forgive us.
Sitakawia tena sana.
I will not be taking extra long.
Lakini usiweke macho yako kwa masaa.
But do not put your eyes on the clock.
Weka akili yako kwa neno la Mungu likusaidie.
Put your mind into God's word.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Niko tunakutangazia ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakujali.
I'm just announcing to you that God loves you and God cares about you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sababu hapo zamani kama mfalme angeongea,
Because those times, if king said something, they've already said it.
ameongea. Kuacha sahihi ati akiongea wanafanya tena njama, wanafanya tena mkutano wa ulizani.
Leave now that the king can speak and then they also hold another meeting.
So wakati alikuwa anaongea wanaweka stamp pa.
That time, if the king said anything, it's stamped.
Hakuna kubadilisha.
There is no one who is going to change that word.
Akasema basi hakuna lingine la kufanya.
So King Herod said, there's nothing else I can do.
Askari, mnaweza enda.
Soldiers, you may go.
Mchukue tu kichwa cha Yohana, mumkate kichwa mletee huyu msichana bana.
Just cut John the Baptist's head and bring to this girl.
Wakakata kichwa cha Yohana katika gereza.
They went and cut John the Baptist's head and
Wakampea msichana kwa sahani.
they brought it on a platter for the girl.
Wakamwambia pelekea mama yako haraka sana.
And they told her, go take it to your mother quick.
Kamwambia mama, kichwa cha Yohana ni hichi umenituma.
And she took it and she gave it to her mom.
Mimi sijui kama alichemsha supu akanywa.
I don't know if they cooked the head to eat.
Sijui kama alipata watu wa kununua.
I don't know if he sold the head.
Sijui kama alikiuza pesa gani.
I don't know if he sold it how much.
Sijui alifaidika nini.
I don't know how she benefited from that head.
Kichwa cha Yohana.
But the head of John the Baptist.
Bwana turehemu.
May God forgive us.
Haleluya.
Hallelujah.
Huruma sana.
It's a pity.
Hiyo ndiyo shida kwa ulimwengu wa sasa.
And that's the big problem we have in this world right now.
Unaona vile mtoto anafanya vituko,
You see the way your kid do weird stuff.
huwezi kumshauria umwambie hii njia mwanangu si nzuri.
You can't advise them and tell them this is the wrong way you're going.
Mungu alikupea huyu mtoto ili wewe uwe mwalimu wake wa kwanza.
God gave you this kid so you can be their teacher, their first teacher.
So vile unavyoongea mtoto anakukopi wewe.
So the way you're talking, that's exactly how your kid is going to be talking.
Vile unavyoenenda mtoto anakukopi wewe.
The way you're moving, that's how your kid is going to be moving.
Vile unavyovaa mtoto anakukopi.
The way you're dressing, that's how your kid will be dressing.
Ukivaa uchi mbele ya
If you're wearing half-naked clothes in front of people,
watoto watavaa uchi mbele ya baba yao.
that's how the kids are going to wear in front of their father.
We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapoongea neno la Mungu tunasikia vizuri.
When we're speaking about the word of God, we are very happy.
Sikia kama mbingu zimefunguka.
We feel like heavens have been opened.
Haijalishi tuko wangapi mahali hapa,
It does not matter how many people,
lakini malaika wako hapa.
but the angels of God are with us.
Ninasikia uwepo wa Mungu mahali hapa.
I feel the presence of God here.
Haleluya!
Hallelujah.
Wazazi, baba na mama,
Parents, mom and dad,
mkiwa watu wa kupigana pigana kwa nyumba,
if you guys stand to be people who fight every now and then in house,
mjue hivyo ndivyo mnapanda watoto nao mahali ambapo wataenda kuolewa.
remember that's how you're showing your kids, and where they will be married, they will be fighting.
Itakuwa ni ngumi kila siku, sababu wanajua wazazi wetu walitufunzaga hivi.
It will be fights every day. Because that's what they learned from their parents.
Ndio maana Biblia inasema umlee mtoto kwa njia ambayo inafaa,
And that's why the Bible says, bring up the kid the way it's supposed to be done, so that when they grow up, they may never depart from that.
hata atakapokuwa mkubwa hata isahau. Kama ni mtoto kijana,
If he's a boy,
anakopi kila kitu.
he's going to copy everything.
Anajua kama mlikuwa mnapigana kila wakati,
He knows if you guys are fighting all the time,
yeye anajua ndoa inakuwa ni kupiga wanawake, ndoa ni kupigana.
he knows marriage is beating up women.
Na mimi nimeoa yeye, ya kuonesha vile papa alikuwa anaonesha mama,
Marriage is just fighting. And I will be beating you up the same way dad was beating my mom.
naye ni ngumi, ni ngumi.
And then it's just going to be fight and fight and fight.
Hata washauri wakikusanyika, washauri wazuri, anasema hivi ndivyo nimefunzwa na baba na mama,
Even if they advise together, he will say, this is exactly how I was taught by my dad and mom.
kwa hivyo utaniambia.
So what are you telling me?
Bwana tusaidie.
May God help us.
Twende kwa mshauri ambaye wanakuwa mwisho mwisho tukimalizia.
Now let's go to the other advisor.
Sio kuongea mengi ndio kusikiwa.
So it's not talking too much that you can be heard.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Kuna mshauri mwingine
There's another advisor that we are not going to read,
ambaye hatutasoma ili tukimbie kwa neno la kumalizia.
so we can rush to the ending word.
Anaitwa nabii wa mtu wa pahali
It's called someone's prophet
au pastor fulani wa mtu.
or someone's pastor.
Tunasema hivyo sababu katika vikundi vya watumishi kumeshagawanyika vikundi hivi viwili.
We're saying that because in groups of pastors, it's been two groups. It's two groups now.
Kuko wale ambao wanatumikia Mungu kwa kweli na wengine ambao wanakaa kutapeli watu.
There are those who are serving God in truth and in spirit. And there are others who are there to just scam people.
Kulikuwa nabii mmoja alitumwa na Mungu, akamwambia enda kwa mtu fulani, enda kwa mfalme fulani umwambie mimi Mungu ninataka hivi, ninataka hivi,
There was a prophet. He was sent by God. He was told, go to so and so. Go to King so and so. Tell him, I, God, wants A, B, C, D.
mambo yatakuwa hivi, yatakuwa hivi.
And things will be this way and that way.
Hizo habari utazisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
That word, you will read it from the book of 1 Kings.
13 mstari wake wa 18.
1 Kings chapter 15 verse 18.
Andika pahali. Akamwambia condition,
Told them one condition.
ukienda usile chakula, usile kwa mtu, au usiende ukizurura zurura na kuangalia angalia nyuma,
If you go, do not eat. Do not eat at anyone's house. Don't just go anywhere, going around looking all over the place.
wewe focus.
Just focus.
Akaenda akafikisha ujumbe.
And he went and he got the word there.
Wakati alianza kurudi,
When he started coming back,
alipatana na nabii mwingine,
met another prophet.
nabii ambaye alikuwa wanasema nabii mkubwa kumuliko.
Another prophet that was kind of powerful than him.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yule nabii mkubwa akamwambia, "Eh bwana,
That big prophet told him, hey, where are you coming from?
unatoka wapi? Niambie tu."
Just tell me.
Hey.
Hey.
Akamwambia mimi natoka huko kutangaza
And he said that I'm coming from somewhere to announce what God had sent me to say.
yale ambayo Mungu alikuwa amenituma. Akasema si upitie hapa basi.
I told him, why can't you pass by here?
Mungu amemwambia asifanye nini?
And God told him, do not tell anyone.
Asipite pite, asiende.
Do not pass anywhere.
Yaani asizurure.
Just do not go around.
Akasema acha basi nipite.
He said, let me just pass by.
Hakuna shida.
There is no problem.
Hey. Alipofika kwake akamwambia unajua ni nini bwana?
When he got there, Do you know what? He told her, I've already prepared some food for us.
Nimeshaandaa msosi. Na huwezi ukatoka hapa bila kukula.
And you cannot leave this place without eating.
Kukula nayo lazima ukule.
You must eat.
Akaanza kutoa siri.
And he started giving the secret.
Akamwambia unajua ni aje, mimi Mungu aliniambia nisikule.
And you know what? God told me not to eat.
Kukula tu.
Oh, just eating.
Sisi ni manabii wa miaka mingi.
We are prophets. We've been doing this for a long time.
Unaona vile ndevu zimekuwa nyeupe.
You see the way we have long beards.
Hebu angalia kichwa changu vile kimekuwa.
Look at my head.
Sasa watoto manabii wa juzi juzi mtatuambia nini?
You guys are just studying. What are you going to tell us?
Wewe kula sasa, kwani Mungu atafanya nini?
You eat. What do you think God will do?
Kufunua sahani akaona msosi.
And when the prophet opened the plate, he saw the food. He's like, oh.
Sijui ilikuwa nyama ya kuku.
I don't know if it was chicken.
Sijui kama ilikuwa hizi taki zenye watu wanakula wakati ule hapa Marekani.
I don't know if it was turkey.
Sijui ilikuwa imeandaliwa aje.
I don't know how it was prepared.
Akasema hapa hata kama Mungu alikuwa amesema hapa.
It was like here, even if God told me.
Mtu anakufaga Kenya alikula. Bwana tusaidie.
May God help us.
Nataka kumalizia, usiwe na stress.
I just want to finish. Don't be stressed.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na sijakula masaa.
And I did not even touch a clock.
Tuko sawa.
We're still on time.
Tuko sawa.
We are still on time.
Tuko sawa Mungu wangu, mchana usiku, we uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Haleluya!
Amen.
Jamaa akaosha mikono,
The prophet washed his hand and dived in.
akaanza kukula. Kama ni ugali,
If it was fufu,
tonge la kwanza,
he started swallowing.
tonge la pili topeka kwa supu.
He continued collecting.
Ya, Roho wa Mungu akashuka ndani ya ule nabii mzee.
And God descended in the other prophet, the older prophet.
Mambo yakabadilika.
And things changed.
Roho akaanza kuongea.
And the Holy Spirit started speaking.
Kwa sababu haukuitii sauti ya Mungu,
Because you did not obey the voice of God,
hautafika mahali kwenye unaenda.
you will not arrive where he was going.
Sasa mambo imekuwaje?
How did these things change?
Bwana tusaidie.
May God help us.
Mashauri yanaweza, mabaya yanaweza toka kwa nabii wa uongo.
Bad advices can come from a false prophet.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Unaulizana mashauri wapi?
Where do you get your advices from?
Ukiwa mtu ambaye umeoa au kuolewa,
If you're someone who is married,
ukiona kila kitu ambacho kinatendeka kwako na kwenda kuuliza uliza mashauri kwa kila mtu,
if you see everything that happens in your house, you go asking for advices everywhere.
utachoma nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe.
You will burn your own house with your own hands.
Huenda utaenda kuomba mashauri yule ambaye tayari ameshafanya kitu.
You might go asking for advices from someone who has already messed up.
Atakwambia unaona.
He will tell you,
Mara hiyo mume wako akikwambia
this way, if your husband tells you, just hold his neck.
shika kwa shingo, minya.
Press him.
Na sasa ule anaweza kushinda nguvu.
Look at him. Can he really be stronger than you?
Piga.
Give him a beating. Whoop him.
Mwingine anasema hii ule mke wako mbona naonaga hana nguvu? Si unakapiga kabisa.
Others will tell you as a man, you see, your wife does not even have much strength. Beat her up.
Finya, unashika, unapiga kwa ukuta, nini mbaya na wewe?
Beat her up. Beat her up.
Alafu unakuja kuregret baadaye.
Then you come back and regret later
Oh, kitu ambacho umefanya.
what you just did.
Nakumbuka mimi kifo cha dada yangu mwingine.
When I remember about the death of my sister,
Alikufa sababu ya hiyo.
she died because of that.
Bwana alitandika mpaka akapiga kwa figo.
She died because her husband beat her up to death.
Walikuja kuniita kuniambia dada yako ako hospitalini.
They came to call me to tell me my sister is at the hospital.
Kuuliza vizuri, mume wake ndiye alimpiga.
When I inquired, the husband beat her up.
Dada yangu alikufa vibaya, kifo ambacho si hatukuwa tunatarajia.
My sister died at the death that nobody expected.
Alikuwa anaitwa Dorcas.
Her name was Dorcas.
Huruma sana.
It's Appealing.
Mambo yakishindikana,
If things don't go your way,
kaeni chini mrekebishe mambo yenu.
sit down and fix it.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Oh, tunamalizia malizia.
We are almost finishing.
Mimi sitaki kujua, ninajua kuna watu ambao wanafuata.
I do not care. I know there are people who are following.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nasikia keyboard mnanichokoza kabisa. Mnapocheza hivyo nasikia nyimbo zinamiminika sana.
The keyboardists are giving me a hard time. When you play like that, I feel like I have so many songs I want to sing.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Okay. Yule nabii mdogo
That young prophet, when he came from that older prophet's house, as he was gone,
alipotoka hapo kufika mbele, kuna mtu amesoma Biblia inasema nini ambaye imemrarua kwa njia?
is there anybody that read what does the Bible say? What happened to the prophet?
Simba au dubu?
Was it a lion or what killed the prophet?
Alikatwa vipande vingapi?
He was cut twice.
Piu. Na huyo mnyama hakumula, hakumkula.
And that animal did not even eat him.
Alikata tu akatupa.
It was just cut and threw down.
Hosea, hapa hukusikia sauti ya Mungu wewe.
And you did not listen to the word of God as the animal was saying.
Bwana turehemu.
May God forgive us.
Leo tutaomba
Today we are going to pray
ya kwamba Mungu atuondolee marafiki na washauri wabaya
that God may remove bad advisors in our
katika maisha yetu.
lives.
Na ukiona wameondoka kwa maisha yako, acha waende.
And if you see them leaving your life, let them go.
Mungu ataleta washauri wazuri kwa maisha yako
God will bring you the right advisors.
na maisha yako itaendelea.
And your life will change.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Msichana, ukiwa na rafiki ambaye anakushauria ya kwamba lazima muonane na yeye ndio akuoe,
Young lady, if you have an advisor, if you have a male that is advising you that you must A, B, C, D for them to marry you, just know you're in trouble.
ujue umepatikana, ujue umepatikana. Acha aende, acha aende.
Let them go. Let them go.
Mungu atakuletea yule ambaye atakuoa.
God will bring you the one who will marry you without all that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tuseme kidogo tu.
Let's just speak a little bit.
Mshauri ambaye anaitwa colleague,
An advisor that is your colleague, someone you go to school with or you work with.
mnaweza kuwa mnasoma naye pamoja. Tuseme sisi wazazi,
Let's just say, as parents,
unapozaa mtoto,
when you give birth to a kid,
yani hauoni kushindwa kwake wakati mwingine.
you do not imagine them failing at any point.
Unatarajia
All you're hoping is just good things for them.
mazuri. Bwana asifiwe.
Praise God.
Unasema mimi nimemzaa huyu mwanangu,
You just say, as I gave birth to my baby,
sisi tumeanza kuzeeka, hao ndio sasa watakuwa wasaidizi wetu wa kesho.
we are growing old. This is the ones that are going to help us as we are getting old.
Wazazi wako humu, si ndio matarajio yetu?
There's a lot of parents in here. Is that not our hopes?
Awe mtoto msichana awe mvulana,
If he's a girl, if he's a boy, doesn't matter.
akifika wakati wa kwenda shuleni,
When they get to the age of going to school,
akianza shule la msingi,
when they start from their kindergarten, the kid is fine.
mtoto ako sawa. Akiingia secondary
When they go to the higher levels,
au high school,
when they go to high school,
anaanza kubadilika kulingana na mashauri ya wale wengine ambao anapata kule,
they start changing according to the advices that they find in school.
sababu anapatana na watoto ambao wako na mashauri tofauti tofauti
Because he or she meets with other kids who have different advices from their parents.
kutoka kwa wazazi wao. Mtoto alikuwa mnyenyekevu,
The kid was humble.
alikuwa anasikia kile ambacho baba na mama wanamwambia.
Your kid was obedient. He was listening to everything that the parent says.
Wakati mwingine inakuwa ni kupandisha bendera.
Sometimes it's now to lift their hands like that.
Sasa baba utaniambia utadu.
Now they're no longer listening.
They are asking their parent, what do you think you can do?
Utafanya?
What you going to do?
Kwanza nchi zingine ambazo
Especially in some countries that are in this world.
ziko kwa dunia hii. Chungeni sana.
Just be careful.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Naongea tukiwa na hekima, lakini wenye masikio wanasikia.
We're just speaking with a lot of wisdom, but whoever has their ears open will be able to understand.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sikia kijana, ukifanya urafiki na mtu ambaye ni mvutaji wa bangi,
Just listen. If you make friendship with a weed smoker, I'm not lying to you, you will end up smoking weed.
sikudanganyi, utavuta bangi tu. Msichana, ukifanya urafiki na msichana ambaye ameshindikana kwao,
Young lady, if you make friendship with a girl who has been defeated at home,
sikudanganyi, utashindikana pia wewe kwenu.
I promise you, you will also be the next one at your home.
Ukifanya urafiki na mlevi,
If you make friendship with a drunkard,
utakuwa mlevi kuliko yule ambaye amekufundisha.
you will be drinking more than the one who taught you.
Sababu wewe umeanza leo,
Because you've just started today.
umesema hey, kumbe hii pombe inakuwa tamu.
You are shocked, you are like, oh, alcohol is this good.
Wewe kuliko umalize chupa unamaliza tano.
Instead of you drinking just one bottle, now you're hitting 5.
Unaonesha upomba.
You are showing how strong you can be.
Sema mimi ni mnoma.
You are showing them you are that great.
Acha tuvunje mifupa kabla tungali na meno.
Let us break our bones when we are still young.
Acha nikwambie vile miaka inasonga, si mifupa ndio unavunja, ni mifupa ndio itakuvunja.
Let me tell you, as the age keeps going, it's your bones that are going to be breaking you. You're not going to break your bones.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Nasikia hapo umepaongea vizuri kwa Kiingereza. Amen.
Amen.
Wache tubadilike.
Let's change.
Future yetu iwe mzuri.
Our future needs to look good.
Vijana, malengo yenu lazima yatimie ikiwa mtafuata neno la Mungu na kulitimiza.
Young men and women, your target must be accomplished if you're going to follow the right direction.
Ninyi ndio mtakuwa marais wa kesho.
You guys are going to be the presidents tomorrow.
Ninyi ndio mtakuwa katika maofisi kesho.
You guys are going to be the ones in those big offices tomorrow.
Ninyi ndio mtasaidia taifa.
You guys are going to be the ones helping the country.
Lakini ukijiunga na marafiki wabaya,
But if you connect yourself with the wrong people,
unajiharibia future yako.
you are destroying your own life and your own future.
Unafika kwa ukuta.
You get to a wall.
Leo tunaenda kuomba ya kwamba Mungu atusaidie.
Today we are going to pray that God may help us.
Mungu atuondolee marafiki wabaya katika maisha yetu.
May God remove all those bad advisors in our lives.
Mungu atuondolee washauri wabaya
May God remove bad advisors in our lives.
wa kutuharibia maisha.
Those who destroys our life.
Simama wapendwa, tuombe Mungu pamoja.
May we please stand so we can pray.
Simama tuombe Mungu pamoja.
May we stand so we can pray.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mshauri wako ni nani ndugu?
Who is your advice?
Vile vikundi mnavyotembea navyo ni vikundi gani?
Those group that you're walking around with, which are those group?
Mama, wale mnaokaa nao mkishauriana ni watu wa aina gani?
You women, the ladies you sit with, who are you sitting with?
Ni nini ile mnaongea?
What are you guys talking about?
Ni nini ile mnashauriana?
What are you guys advising each other?
Mambo gani ambayo mnaongea kuhusu?
What are the things you guys are talking about?
Je, ni mambo ya kujenga au ni mambo ya kubomoa?
Are those things for building or is for destroying?
Bwana tusaidie.
May God help us.
Tutaenda tu mbele za Mungu.
We're just going to go to God.
Mungu atuondolee washauri wabaya.
May God remove bad advisors in our lives.
Atuletee wale wanafaa.
May God bring us the people that are able to help us.
Ukiona una rafiki na mambo haiendeki vizuri,
If you see you have a friend and things are not going your way,
hata Mungu akuondolee alete mzuri ambaye atakuelekeza njia.
pray to God to remove that friend and give you the right friend.
Kuna mtu ambaye mnaweza rafikiana mpaka maisha yako inaharibika.
There are people that you can actually be with and your life just get destroyed.
Na kuna yule ambaye mnaweza rafikiana mpaka unaona maisha yanaenda vizuri sana.
And there are those that you can be friends with and you see your life start thriving.
Mungu atuondolee watu wabaya kwa maisha yetu.
May God remove bad advisors in our lives.
Maana mtu anakushauria vibaya
Because somebody who advises you wrongly,
na mambo yanapokuharibikia, yeye anakuwa wa kwanza tena kukucheka.
and when things become bad for you, they are the first one to actually leave.
Ninawaambiaga,
They always start laughing at you. I always tell them,
unatuambiaga na ni wewe unamshauri.
what do you always tell us? And you're the one who advised me.
Twende tu mbele za Mungu. We give you all the glory. We worship you. You are worthy to be praised. We give you glory. All the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. We give you glory. Yeah. We worship you, our Lord. You are worthy. Oh, we give you glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Enda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu akuondolee yule ambaye anakuwa kama vile mlima kwako. Enda mbele za Bwana, fungua mdomo wako mpendwa, usingojee tukuombee, jiombee mwenyewe. Wewe ndio unajua hali yako, wewe ndio unajua vile unavyoishi, wewe unajua kile kinachokutatiza, wewe unajua matatizo yako. Nenda mbele za Bwana akuondolee chochote ambacho hakistahili. Mungu akutenganishe na watu wabaya, Mungu akushikanishe na watu wazuri ambao watakusaidia, ambao watakuelekeza, ambao watakuonyesha njia katika jina la Yesu Kristo. Baba, unaweza, unaelea. Yesu unaweza, unaweza Jehova. Nguvu na heshima ni vyako Yesu. Oh, unaweza Baba, unaweza Jehova kama nani. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu wetu, mwambie Baba, mwambie Mfalme wa Falme, mwambie Jehova Jireh, mwambie Jehova Rafa, Adonai Yahweh. Oh, haleluya! Sifa na heshima